Aidha mtu anataka kuweka izewave, kuna zile dawa zinaitwa izewave. Pia kwenye hizo dawa pia kuna Sofenfree Izewave, nafikiri sijui kama mnafahamu pia dawa zake Relax, kuna Sofenfree. Baada ya kumweka hiyo dawa, anza kwa mimi nataka mawimbi tu. Mawimbi ina Sofenfree yake pia ambayo inaitwa gel, inatengeneza mawimbi haya. Kuna Sofenfree ambayo inaitwa Sofenfree Sipriza. Sipriza ina maandishi ya kijani kama unavyoona huko mfuniko, nayo ni ya spray. Sasa ndo kazi yake ambayo tuseme kama hivi, labda anaweza kama amemaliza kuchanua hapa, ili ajili mchano wake udumu kwenye, tuseme labda aenda kwenye sherehe, kwenye harusi kuna umbali mrefu, au labda atapanda pikipiki. Kazi ya ile Sipriza ni kuzuia nywele kuwa na nyambuka, kusimama simama, labda aiza na upepo, kwa maana ukishaweka tu ile Sofenfree nywele zinakuwa zimekaa sehemu moja, zimetulia kabisa. Sijui hapo.
Tuna swali.
Sofenfree.
Tuna swali. Na je, katika kuinua mbano wetu ili uweze kuinuka hapo juu, tunatumia hiyo hiyo au kuna nyingine tofauti tofauti?
Inaitwa Sofenfree Sipriza. Na ni mbano.
Kwa mfano hii style hapa tungetaka kuinua hapa mbele patune kabisa.
Mm.
Yeah.
Sasa kwenye kuinua nafikiri ndio kama hivi, labda tuseme tu kaka anaweka style nyingine tofauti, lakini kwenye kuinua mara nyingi unaweza ukatumia pasi kama hivyo ulivyotumia pasi.
Na Yes.
Zina aina mbili ya kuinua nywele. Unaweza ukatumia pasi alafu baadaye ukazichanua, kwa sababu tayari zinakuwa zishajaa zimevimba, ukaweka ukawa kama unazislide kuzishusha kidogo. Nafikiri mnafahamu nywele ukishaweka hata uchukue na rola, ukishachanua, baada ya kuchanua zinakuwa zimejaa, sababu zimechangamka kutoka kwenye mto zikiwa zina rola. Kuna namna fulani sasa ndio tuseme hapa kwa vitendo mengi inakuwa.